Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji popote ulipo, leo ni siku nyingine tena njema ambayo Mungu ametupa neema na kibali cha kuweza kukutana namna hii na kwa namna hii nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi pendwa, kipindi chetu kizuri cha Command Your Day hapa hapa Chomozani. Kwa utukufu wa Mungu, Bwana ametupa neema, nguvu na uweza. Bwana ametupa mamlaka ya kusimama na kuweza kuifanya kazi yake kupitia kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Siku ya leo utakuwa pamoja nami Nabii wa Mungu Joshua BM. Nami nakukaribisha kwa furaha kabisa popote ulipo, mazingira yoyote uliopo. Mazingira ama umbali hauwezi kuzuia mtembeo wa nguvu za Mungu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Kwenye ulimwengu wa roho kila kitu kipo hapo, ni wewe tu. It's a matter of you knowing where it is and collecting it. Hallelujah, praise the Lord. So utakwenda kumwomba Mungu siku ya leo ili tujifunze neno lake, na kisha nitakuombea tena baadaye. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya matendo yako makuu. Bwana, sifa zako ni kuu sana na fadhili zako ni za milele. Bwana, uweza wako ni wa ajabu sana, maarifa yako hayachunguziki. Ni nani aliye kama wewe Bwana, utupaye kushinda na zaidi ya kushinda, utupaye kushinda na zaidi ya kushinda katika yote tuyatendayo. Hakika wewe ni Mungu, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Hakika wewe ni Mungu ustahilie heshima zote na utukufu. Jina lako lihimidiwe. Tunapoenda kwenye kipindi hiki, Roho Mtakatifu sema nasi kwa jina la Yesu, amen. Basi mpendwa mtazamaji, siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu kupitia Zaburi ya 63 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Amen, hallelujah. Ukisoma hii andiko linamzungumzia Daudi wakati ule alipokuwa katika jangwa la Yudea. Na alipokuwa katika lile jangwa kulikuwa na ukame, kapigana vita, kulikuwa na hali ngumu. Kwa hiyo sasa faraja na uhakikisho katika Bwana, ambapo Daudi anajipatia faraja. Daudi akagundua kitu kimoja: japo nimechoka, japo nimepitia katika wakati mgumu, ijapokuwa nina njaa, ijapokuwa nina kiu, ijapokuwa siwezi tena, Daudi akasema, wewe bado ni Mungu wangu, wewe bado ni baba yangu, wewe bado ni Mungu. Hata katika hali ya ukame, wewe bado ni Mungu. Hata katika hali ya uchovu, bado wewe ni Mungu. Hata katika hali ya kukataliwa na kuachwa na watu, bado wewe ni Mungu wangu. Daudi anaandika, anasema, nitakutafuta mapema. Maana yake Daudi anasisitiza, anasema, bila wewe mimi si kitu. Haijalishi mazingira ninayopitia, haijalishi hali nilionayo, haijalishi ninapita wapi, bado wewe ni Mungu wangu. Hata katika nyakati hizi za mwisho, bado wewe ni Mungu wangu. Hata katika nyakati hizi za ukame, bado wewe ni Mungu wangu. Nami nitakutafuta mapema.
Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Glory to God. Daudi amepita katika hali ambayo yamkini wewe umepita kwenye hali inayofanana na ya kwake. Amepita katika hali ya ukame, hali ya jangwa, hali ya kuchoka, hali ya maumivu, kama vile ambavyo wewe umepitia katika hali ya mateso, umepitia katika hali ya maumivu, umepitia katika hali ya kukataliwa, umepitia katika hali ya kuachwa, ya kuumizwa, ya kujeruhiwa. Wakati mwingine uliamini sana na kutumaini katika mtu fulani, wakati mwingine ulijua huyu hawezi kukugeuka, hawezi kukufanya kitu cha ajabu, lakini maandiko anasema Mungu si mtu hata ajute, wala si mwanadamu aseme uongo. Maanake asili ya mtu ni kujuta, asili ya mtu ni kusema uongo. Mwanadamu anaweza akakusaidia leo kwa sababu uko chini, kwa sababu haujamzidi, kwa sababu bado unajitafuta. Anapoanza kuona unainuka na inavyoonekana kuinuka kwako kutakuwa na nguvu kushinda yeye, mwanadamu yule yule atajuta moyoni mwake, atasema kwa nini? Kwa nini nilimpa maarifa? Kwa nini nilimsaidia? Kwa nini nilimshika mkono? Anajuta, ataanza kufanya vitu ambavyo vitakufrustrate ili tu uwe frustrated, ushindwe kuona mbele, you become stressed, ili uweze kuzuia, azuie ile nguvu yako ya kuflourish. Bwana asifiwe sana. Lakini Daudi akagundua kitu, akasema katika hali kama hii, katika hali ya ukame, katika hali ya kuchoka, bado ninalo tumaini. Tumaini langu ni Mungu. Tumaini langu ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Hataacha mguu wangu usogezwe, hataacha maisha yangu yaharibike, hataacha nionewe na adui. Akasema cha kufanya ni kumtafuta mapema kabla sijaharibika, ni kumtafuta mapema kabla sijapotea. Nitamtafuta mapema, nitamtafuta asubuhi, nitamtafuta majira yote, nihakikishe huyu Mungu yuko upande wangu, kwa sababu nafsi yangu inamuonea kiu na mwili wangu unamuonea shauku. Katika haya haya mazingira uliopo, bado Bwana ni shauku yako, bado Mungu ni kiu yako. Ninakuuliza swali, hapo ulipo umepitia katika wakati fulani, je, bado Mungu ni kiu yako? Bado Mungu ni shauku yako? Katika ukame unaopitia, katika ugumu unaopitia, katika mazingira unayopitia, je, bado Mungu ni kiu yako na shauku yako? Kwa nini? Anasema Daudi akasema, ndivyo ninavyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Kwa hiyo Daudi aligundua ya kuwa nguvu za yeye kushinda, nguvu za yeye kutoka katika ile hali, nguvu za yeye kuchomoka kwenye ile changamoto zinatokana na kumtazama Mungu, zinatokana na kumtafuta Mungu, zinatokana na kumwangalia Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, zinatokana na Mungu aliyeketi patakatifu. Kwa hiyo Daudi akamtazama Mungu kutoka patakatifu, akamtazama Mungu kutoka katika hali ya utakatifu, ili nini sasa? Azione nguvu zitakazomchomoa katika jangwa, zitakazomchomoa katika ukame, zitakazomchomoa katika kukosa watoto, zitakazomwondolea aibu iliyotengenezwa na adui, nguvu zitakazomchomoa kwenye ile aibu, mchomoa kwenye ule utasa, mchomoa katika ule ugumba, kwa jina la Yesu. Akagundua siri ni kumtazama Mungu aliyeketi patakatifu. Anazungumza mstari wa 3, anasema maana wema wake, maana fadhili zake huyu Mungu ni njema kuliko uhai, midomo yangu itamsifu. Daudi akagundua teknolojia nyingine.
Akasema wema wa Mungu ni mwema kuliko uhai. Wema wa Mungu ni wema kuliko uhai. Fadhili za Mungu ni njema kuliko uhai. Wema wa Mungu ni mwema kuliko uhai wa aina yoyote. Kwa hiyo akagundua teknolojia ya kuactivate wema wa Mungu kwenye maisha yake. Akagundua teknolojia ya kuamsha wema wa Mungu kwenye maisha yake. Akasema midomo yangu itamsifu Bwana, midomo yangu italihimidi jina la Bwana, midomo yangu italiinua jina la Bwana. Hii inanikumbusha wakati ule Paulo na Sila wamefungwa gerezani kwa mikatale, mikono na miguu, wamewekwa katika chumba cha ndani ya gereza, alafu wakawekwa walinzi wa walinde. Wakiwa katika ile hali ya gerezani ya kufungwa, hali mbaya, hali ya kutokuwa na msaada, hata haijulikani watatoka lini. Walichokigundua ni kitu kimoja, wakatumia hii teknolojia ambayo Daudi aliitumia, teknolojia ya kumsifu Mungu. Ni teknolojia ambayo inaactivate wema wa Mungu. Teknolojia ya kumsifu Mungu ni teknolojia ambayo inamfanya Mungu anaanza kutengeneza mazingira ya wewe kukuweka huru, ya wewe kuondolewa kwenye aibu, ya wewe kutolewa katika maonevu. Glory, glory, glory to God. Hallelujah, somebody. Kwa Daudi akasema kwa sababu wema wa Mungu siku zote upo, fadhili za Mungu ni njema wakati wote na zipo majira yote. Akagundua siri, akasema nitakachokifanya kwenye maisha yangu mimi nitainua sifa za Bwana. Glory to God. Nitaziinua sifa za Mungu kuliko kitu chochote kile katika maisha yangu. Nitaziinua sifa za aliyeniumba kuliko chochote kile kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Hapo ulipo mpendwa mtazamaji unayenitazama asubuhi ya leo, fungua kinywa chako, anza kuziinua sifa za Mungu, anza kuyainua matendo ya Mungu. Ni kweli unapitia mazingira magumu, ni kweli unapitia hali ngumu, ni kweli biashara haileti faida, ni kweli kazini kuna maneno, kuna majungu, watu wameinuka kinyume nawe, ni kweli huduma inaonekana kama inalegalega, lakini fungua kinywa chako, anza kutumia hii teknolojia ya kumsifu Bwana. Mwambie Bwana, hata katika hili bado wewe ni Mungu, hata katika hili bado wewe ni Mungu. Nitakuabudu, ninakuinua wewe usiyeshindwa. Unapo activate hii teknolojia kwenye maisha yako, una activate wema wa Mungu kwenye maisha yako. Are you hearing me somebody? Oh, glory to God. Ninakuombea katika jina la Yesu. Utakapokutana na hali yoyote, utakapotokea katika mazingira yoyote, Bwana akakusaidie katika jina la Yesu. Teknolojia ya wewe kuweza kushinda na kutoka katika hiyo mazingira, Bwana akakupe mbinu, na mbinu ni wewe kumsifu Bwana, ni wewe kutulia katika uwepo wake Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutunze na akulinde. Bwana akuhifadhi. Bwana akufanyie njia katikati ya jangwa. Na kuombea katika jina la Yesu, wewe uliyekata tamaa, Bwana akakufanyie njia katikati ya maumivu, akakufanyie wokovu katikati ya maonevu, akakufanyie baraka katikati ya laana, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakuletea wokovu na msaada wake. Oh my God. Ah, my God. Rasu vregina mahazavahata. Reskevando vregina. Jaravante jevando vrehina. Iva zuventaria mehazevando zegevanto vregina zuvania shehiza vanto vrehina shehina mazuvenia izavagahata ragedaya. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akakufanyie wokovu katikati ya maumivu, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami Nabii wa Mungu Joshua BM kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo: 0678422984. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukawasiliana nami kupitia Facebook Instagram, TikTok, YouTube. Subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, lakini pia ni follow kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, ni follow. Utapata ili uweze kupata updates za mafundisho ninayokuwa ninayaachilia kile inapoitwa leo. Lakini pia kwenye page yangu ya Facebook nina program ambayo naifanya kila siku ya Jumatano saa 3, kuanzia saa 3 usiku ninafanya program inaitwa Awakening Moment. Niko pale ninafundisha vitu ambavyo vitakusaidia kuamka, vitu ambavyo vitakusaidia kuamsha maisha yako ya maombi, kuamsha maisha yako ya kiroho, kukuvusha tena. Lakini pia niko tayari kuwahudumia watu kupitia mitandao ya kijamii na kupitia namba yangu ya simu. Nitafute, tutaongea na Mungu akutunze. Endelea kutazama kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani kila siku. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Shalom, shalom. Uwe na siku njema katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.